E bwana, leo niko Kigamboni Ungindoni hapa. Ni mita kama 800 kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa kwenye hii nyumba. Niko mtaa huu hapa. Leo nina hekalu hili hapa. Ili bwana hekalu limejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa square mita 600 na kiwanja kimepimwa, hati inakaribia kutoka. Kwa hiyo ukinunua basi ni kumalizia vitu chache ili hati iweze kutoka kwa jina lako. Hii nyumba ina vyumba vitano vya kulala, vyumba vyote ni master, sebule, choo, jiko na dining, na vile vile ina servant quarter pamoja na mnara wa tenki la maji. Umeona eh? Hekalu ni hili hapa. Hekalu bwana ni hili hapa, umeona eh? Nyumba nzuri kabisa kubwa. Hizi ni servant quarter ambazo kuna chumba choo ya kwanza, chumba choo ya pili, alafu pale kuna nyingine ambayo unaweza ukafanya jiko la nje na vile vile kuna choo cha nje. Lakini mjengo ni huu hapa, mjengo umesogea sana, umekasoro vitu vichache kama vile madirisha, lakini tiles tayari, gypsum tayari, wiring tayari. Umeona eh? Jamani, hili nikisema hekalu namaanisha hii tu ni sitting peke yake. Halafu hii hapa ni dining. Umeona eh? Sehemu ya kunawia mikono, dining hii hapa. Sasa maajabu, ngoja nikuoneshe jiko. Jiko ni hili hapa. Jiko kabisa ni kubwa kama vile utafikiri ni master bedroom. Lakini cha kushangaza hili ndio jiko, hilo dirisha. Umeona eh? Alafu hapa hivi kuna store. Hii ni store. Umeona eh? Baada ya store basi tukienda namna hii tuna chumba cha kwanza ambacho ni bedroom. Ni chumba cha kwanza ambacho ni master, samahani. Alafu tunaenda, hii ni public toilet. Lakini vile vile tukienda namna hii hapa tuna chumba cha pili kikubwa sana jamani. Vyumba vyake ni vikubwa mno, ambapo na chenyewe ni master. Umeona eh? Tukienda tena namna hii tuna chumba cha tatu na chenyewe ni master. Alafu tuna chumba cha nne ambacho na chenyewe ni master. Nafikiri hii ndio master kuu kwa sababu ina changing room hapa, chumba cha kubadilishia nguo na choo chake ni kikubwa, chumba cha nne. Tunaenda sasa kwenye chumba cha tano na cha mwisho ambacho na chenyewe ni master. Jamani, huu mjengo ni mkubwa sana, umeona eh? Mjengo ni mkubwa mno. Twende sasa nikaweze kukuonesha tena mazingira mengine ya nje. Mazingira ya nje hapa una parking yake, unaweza ukapaki gari hata 4 5 zinaweza zikaingia kwa makadirio. Hii ni mnara wa tanki, lakini vile vile inaweza ikatumika kama vyumba huko juu. Ni kile ni chumba, hiki ni chumba, tanki linakaa juu kabisa kule. Umeona eh? Kwa wewe sasa utaona itakavyofaa, lakini kisima cha maji tayari hichi hapa na kinafanya kazi. Umeona eh? Kisima cha maji hicho hapo kinafanya kazi, hicho hapo. Tenki la maji hili hapa, ni swala la kupandisha tenki kule juu na maji yapo. Umeona maji hayo hapo, maji yapo. Mifumo ya maji tayari ndani imekwisha kufungwa tayari kila kitu kama unavyoona. Jamani, unangoja nini? Njoo chukue hii nyumba, nyumba nzuri sana kwa bei ya shilingi milioni 165 tu. Jamani, mwenyewe kapata shida, hii nyumba anauza, alijenga kwa ajili ya kuishi, lakini sasa ana dharura, na kama tunavyojua Waswahili tunasema kimfaacho mtu ni chake. Njoo chukue hii nyumba hapa umalizie uweze kuishi. Lakini kwa wale walengaji na wakaribisha, unaweza ukamalizia ukairudisha sokoni. Karibuni sana sana. Kwa hata bei ya milioni 350 nyumba unaweza ukauza na ukafanikiwa kuiuza. Karibuni sana.